Na marhaba, karibu kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Naam, tangazo la tume ya huduma za polisi kwamba usajili wa makurutu wa polisi sasa utafanywa upya na hivyo basi kubadilisha agizo la rais limezua hisia mseto humu nchini. Hii leo baadhi ya makurutu waliosajiliwa mwaka jana huku shughuli ikisimamishwa kwa agizo la mahakama walipiga kambi katika eneo la ikulu ya rais hapa jijini Nairobi wakitaka kuwasilisha malalamisho yao na ujumbe maalum kwa rais. Vijana hao walimtaka rais kuingilia kati uamuzi wa tume ya Kavuludi wa hapo jana. Fatuma Pole ana taarifa hiyo.
Ni mkusanyiko wa vijana waliojawa na hamaki. Vijana hawa kutoka kaunti mbalimbali nchini ni baadhi ya makurutu walioteuliwa mwaka jana. Walipiga kambi nje ya ikulu ya rais, lengo lao likiwa ni kuwasilisha malalamishi yao kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana na agizo jipya la kufanya upya uteuzi huo.
New laws of recruiting new policemen were what? Were amended that there should be an advertisement. Then we shall apply and we shall be short what? Listed our names before anything. Yeah. That's the process, the new process that was done what? That was amended and it was passed. Another thing, if this recruitment was corrupt, it means we are corrupt. Those people that recruited us, they are also corrupt. And we are going to court on Monday.
Ni swala ambalo limekuwa likigonga vichwa vya habari kwa muda sasa baada ya shughuli hiyo ya uteuzi wa makurutu iliyofanyika mwaka jana kudaiwa kukumbwa na ufisadi. Vijana hao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua swala hilo.
Hata kama nitarudi Busia nijaribu nishindwe, nitashukuru tu Uhuru Kenyatta kwa hiyo directive yenye alikuwa ametoa. He really tried.
Vijana hao wamemtaka Rais Uhuru Kenyatta kuingilia kati na kutatua swala hilo. Aidha, wamemkashifu kwa kubadili msimamo wake wa hapo awali wa kuwataka makurutu walioteuliwa mwaka jana kuingia katika vyuo vya mafunzo ya polisi. Aidha, makurutu hao wamesema kuwa iwapo uteuzi mpya utafanyika, ni jukumu la serikali kuhakikisha kuwa wamefidiwa kwa muda na pesa walizotumia.
Na maswali chungu nzima yameanza kuibuka kuhusu ni nani haswa anayemshauri Rais Uhuru Kenyatta na kwa umakini gani kabla ya kutoa hotuba, amri ama matamshi yoyote yale kwa umma. Tukio la hivi karibuni zaidi ilikuwa ni lile la mwenyekiti wa tume ya huduma ya polisi Johnston Kavuludi kupuuzilia mbali amri ya Rais Kenyatta ya kuwataka makurutu 10,000 wa shughuli ya usajili wa polisi iliyokuwa imesitishwa na mahakama mwaka jana waripoti katika mafunzo mara moja. Badala yake Kavuludi akaagiza usajili mpya. Je, Wakenya wataendelea kuyapa uzito kauli za rais na kwa kiasi gani? Lofty Matambo anatathmini swala hili.
Tarehe 17 Juni mwaka jana, Rais Uhuru Kenyatta akauonyesha ulimwengu kwamba alikijua kinachowala wakazi wa Mpeketoni. Zaidi ya 60 walikuwa wamepoteza maisha yao.
This therefore was not an Al-Shabaab terrorist attack. Evidence indicates that local political networks were involved in the planning and execution of the heinous crime.
Baadaye ikabainika kwamba aliowadhania sio, kumbe ndio wanamgambo wa Al-Shabaab. Tarehe 19 Disemba mwaka jana, Rais Kenyatta akautia saini mswada wa marekebisho ya sheria ya usalama licha ya utata wa kukiuka haki za kibinadamu uliohojiwa kwenye sheria hizo.
We now have a law that focuses on prevention and disruption of threats.
Siku 65 baadaye, Januari 23 mwaka huu, Mahakama Kuu yakafutilia mbali saini ya rais na kuvitaja vipengele 8 kwenye sheria hizo kuwa haramu. Uamuzi ulionekana kumfedhehesha Rais Kenyatta na washauri wake pakubwa.
Lakini sasa hiyo mambo imekwisha. Mtakuwa digital sasa mkienda mbele.
Na si hayo tu, Wakenya na ulimwengu mzima walimlaumu Amiri Jeshi Mkuu Rais Kenyatta kwa kile kilichotajwa kuwa operesheni Sholabela katika shambulizi la chuo cha Garissa. Baada ya kikosi okozi kufika saa 7 baada ya shambulizi kuanza, Rais Uhuru akatoa amri iliyoonekana kama ya kujisafisha nafsi.
I also further direct the Inspector General of Police to take urgent steps and ensure that the 10,000 recruits Whose enrollment is pending promptly report for training at the Kenya Police College in Kiganjo. I take full responsibility for this directive.
The president directed that the 10,000 recruits who are the court stop their training will start the training immediately.
Of that instruction, I have contacted my training facilities and I will be issuing a statement on Tuesday as to when those recruits will report to the respective training facilities.
Matamshi yaliyokinzana na amri ya mahakama ya Oktoba mwaka jana kufutilia mbali usajili wa makurutu hao 10,000.
Did we do some things wrong in Garissa? Yes, of course. It's always a learning curve. The only person with all the cards is the terrorist.
Hili likaufungua ukurasa mpya wa fedheha kwake Rais Kenyatta.
Consultations about how we can achieve expeditious recruitment of the police while respecting any court decisions that may exist, while at the same time taking into account what the Constitution demands.
The National Police Service Commission hereby announces a new recruitment exercise for 10,000 police officers.
Profesa Githu Muigai afaye kuwa mshauri mkuu wa serikali haswa katika masuala ya sheria akionekana kulemewa ama labda kupuuzwa. Kulikoni? Msururu huu wa rais kutogonga ndipo kila atoapo amri na maamuzi kuna athari gani?
The president, using his legal advisors and legal representatives of the government, would have still persuaded the president of the Court of Appeal to certify the pending appeal as urgent and gave it a priority date for hearing. All these are lawful options that were available to the president, which the president never even attempted to pursue. So to just take on an arbitrary decision, that is a major attack on the very roots of constitutionalism and the rule of law, which are important pillars to our very stability as a country.
Itamhitaji Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta kuyavalia njuga makosa yake na kujitokeza kuzungumza na Wakenya kila akosapo,
The challenge that was before court was a challenge to a very specific recruitment on a very specific year. We are now in another year where the president is perfectly in order to order a new police recruitment, even as we sort out the issues surrounding that old police recruitment. That was an option available to him.
huku mwenyewe akijishughulisha na maswala ambayo wengi wanahoji kuwa ni hatua tu za uhusiano mwema. Lofty Matambo, KTN Leo Wikendi.
Na kwingineko ni kwamba serikali imeagiza kuhamishwa kwa kambi ya wakimbizi ya Dadaab hadi nchini Somalia kama njia mojawapo ya kukabiliana na ukosefu wa usalama humu nchini. Naibu Rais William Ruto amesema kwamba Kenya imeipa Umoja wa Mataifa miezi mitatu kuhamisha kambi hiyo, la sivyo Kenya ichukue hatua hiyo. Hatua hiyo imechukuliwa wakati ambapo Kenya inatafuta mbinu ya kukabiliana na kundi la kigaidi la Al-Shabaab ambao wamedaiwa kuhusika katika mashambulizi mbalimbali ya humu nchini ikiwemo shambulizi la wiki jana la katika chuo kikuu cha Garissa.
Mambo ya Dadaab na mambo ya refugees, tumezungumza na watu wa UNHCR, tumewaambia hiyo kambi ambayo iko Dadaab kwa miezi 3 wahamishe iende Somalia, na kama hawatahamisha kwa miezi 3, sisi wenyewe tutachukua lori na mabasi, hawa watu tutawapeleka kwao. Tumesema vile vile tumeamua ya kwamba tutaweka ua ama fence 700 kilometers kutoka kule Mandera mpaka mwisho kule Kiunga. Hiyo kujenga hiyo fence, as I speak to you here, imeanza leo kujengwa.
Na tukielekea katika kaunti ya Mombasa ni kwamba polisi katika eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale, wamewaua kwa kuwapiga risasi wanamgambo wawili wa kundi la Al-Shabaab.
Wawili hao wanadaiwa kuwa katika kundi hilo, wanadaiwa kurudi humu nchini majuzi tu baada ya kuwa nchini Somalia. Kulingana na afisa mkuu wa polisi anayesimamia eneo la Pwani Robert Kitur, polisi walioua jamaa hao waliokuwa wamejificha kwenye nyumba moja katika eneo la Kona ya Musa baada ya wenyeji wa eneo hilo kuwa ripoti. Kitur alitoa habari hizo katika eneo la Changamwe. Pia amewataka wazazi kuwa waangalifu na mienendo ya watoto wao.
Officers tried to call those people inside the house, but they did not respond. Instead of responding, they came out firing, whereby one of my officers is injured and is now at Pande Hospital. So other officers responded, killing the two of them and recovered the two pistols.
Naam, ni miili sita pekee ambayo bado haijatambuliwa kufikia hivi sasa. Kulingana na wale wanaoendeleza shughuli hiyo, wamesema kwamba shughuli hiyo ilikuwa imekusudiwa kukamilika hii leo. Huku haya yakijiri, familia kadhaa zimeruhusiwa kuchukua miili yao wapendwa wao, na kufikia sasa ni familia 73 ambazo zimechukua miili hiyo kwa shughuli za mazishi.
Biwi la simanzi lilitanda katika kijiji cha Ndonga, kaunti ya Taita Taveta, wakati mwili wa mwenda zake Bryson Mwakulegwa aliyepoteza maisha yake kutokana na shambulizi la Garissa. Familia, jamaa na marafiki wakimtaja Bryson kuwa kijana aliyekuwa kielelezo chema katika kijiji hicho na kumbukumbu si haba.
Pia alikuwa ni mwimbaji, alikuwa ni mwenye kupenda michezo. Kwa hivyo alikuwa na maono.
He was very much involved in the morning service activities, and he was one of us, and we loved him.
As a teacher, it has really hurt me because the entire Dr. Agri staff, that is the teachers of Dr. Agri, have really, really cried.
Huko Bungoma pia, Tobias Simiyu alikuwa mmoja wa wale waliosafirishwa hii leo, huku viongozi wakitaka serikali kuu kuwajibika katika suala la usalama.
National government must be responsible for the lives of the people in Kenya.
Huku familia hizi zikifanikiwa kuwasafirisha wapendwa wao, kwa wengine bado wamesalia kukita kambi katika hifadhi ya maiti ya Chiromo bila jawabu, wasijue hatma ya wapendwa wao siku 9 baadaye.
Sasa tunaona ni kama vile walikimbia hivi, ni kama walichanganyikiwa, na bado tuko na hofu ya kuwapata.
Ni mahangaiko ambayo sasa yamefifisha matumaini ya kuwapata wapendwa wao, kwani kufikia hii leo majira ya mchana ilikuwa ni miili 6 pekee ambayo bado haijatambuliwa, na isitoshe shughuli za hapa Chiromo zinakamilika hii leo.
Tuko na wasiwasi sana kwa sababu akifunga leo hatujui tutafanya nini, kwa sababu ndio sababu tulikuwa tunafikiria tutume our representatives huko.
Wawe watulivu tu. Baada tukifika hapo, tukishatambua kila mwili, tutaweza kujua sasa jinsi gani ya kuendelea kutoka hapo.
Jumla ya miili 73 imesafirishwa kufikia sasa, na kwa iliyosalia bado haijajulikana iwapo shughuli ya kuchukua miili itakamilika lini, kwani familia zinachukua miili kulingana na ratiba yao. Francis Mtalaki, KTN leo wikendi.
Na magari yaliyo na uzito wa zaidi ya tani 8 yatalazimishwa kutoka jijini na kutumia barabara ya Southern Bypass. Hatua hii imetajwa kama inapania kupunguza msongamano wa magari katika barabara ya Mombasa na ile ya Uhuru Highway. Na kama anavyotuarifu Nicholas Wambua, barabara hiyo itafungwa kwa muda wa wiki moja ijayo ili kurahisisha ujenzi utakaochukua muda wa wiki moja kabla ya kufunguliwa kwake upya.
Huku hali ya msongamano katika barabara ya Mombasa ikiendelea kuzidi, mpango wa kuifungua barabara ya pembezoni itokayo Lesereni hadi Kikuyu mwezi Novemba imebadilishwa. Barabara hiyo itafungwa kwa muda wa wiki moja ili iweze kufanyiwa ukarabati, kisha ifunguliwe Ijumaa wiki ijayo.
Traffic that was initially on Lusaka Road and on Bunyala Road has now all come back to Mombasa Road. And that has been a bit heavy on Mombasa Road. There's been a lot of pressure on Mombasa Road.
This coming week, we are going to close the southern bypass completely so that work can be done on it, so that it is motorable.
End of November. That's when the bypass was going to be completed. But that's too far for Kenyans to wait. So we said that we have to put measures right now to make sure that we address the matter in the next 1 week.
Baada ya barabara hiyo kufunguliwa, malori yote yaliyo na uzito unaozidi tani 8 yataondolewa kwenye Mombasa Road na Uhuru Highway.
All vehicles above 8 tons cannot access the city beyond Ole Sereni. They'll have to use the southern bypass across Langata Road, across Karen, and join the Great Northern route at Kikuyu. And this will be from 5 o'clock in the morning till 10 o'clock at night.
And that will be mandatory. It will not be optional. With that, I believe that we should see a big change going forward.
Wiki moja tangu kuondolewa kwa mizunguko hapa jijini ikienda kukamilika, hii ndio hali katika barabara ya Mombasa Road. Lakini sasa kuondolewa kwa malori katika barabara hii kunapaniwa kupunguza msongamano. Hatua hii ilichukuliwa na serikali ya kaunti ya Nairobi, Wizara ya Uchukuzi pamoja na mamlaka ya ujenzi wa barabara KURA kuona kwamba msongamano wa magari jijini umepunguzwa. Aidha, hatua ya kuondoa mizunguko ilisutwa vikali na watumizi wa barabara, huku wengine wakiipa kongole.
It is better to fight for an alternative.
Watu tunasonga mbele, sio mambo kwa na kwa kitanda na kwa roundabout yako. Hii ni Kenya, sasa tunasonga mbele.
Msongamano wa magari umetajwa kuwa donda sugu katika jiji la Nairobi, huku kila juhudi zikionekana kufeli katika kuleta suluhu. Wakenya sasa wanasubiri kuona iwapo hatua hii mpya italeta mabadiliko katika usafiri hapa jijini. Nicholas Wambua, KTN Leo Wikendi.
Wahudumu wa matatu za safari ndefu wameitaka serikali kuingilia kati mzozo uliopo baina yao na wanaohudumu usafiri huo kwa kutumia magari ya kibinafsi. Aidha, madereva na wenye matatu hizo maarufu kama shuttle wanadai kwamba magari ya kibinafsi yamekuwa yakiwanyima biashara.
Ni vita vya mara kwa mara katika vituo vingi vya magari, ni vita vinavyoshuhudiwa kila siku hapa jijini. Na sasa kulingana na wahudumu wa magari ya shuttle ya safari ndefu, zogo linasababishwa na uhaba wa wateja unaong'ang'aniwa kati ya waendeshaji magari madogo ya binafsi na matatu za shuttle. Wahudumu wa shuttle wanasema kuwa biashara yao imesambaratishwa kwa kuingiliwa na magari hayo yanayowarai abiria kuyatumia. Magari kama Wish na Sienta yametumika sasa kwa safari ndefu na kuwakosesha wateja.
Tunaenda kazi kutoka hapa mpaka Kisumu, tunarudi, lakini siku hizi hatuendi kazi kwa sababu hizo magari zimejaa kwa barabara.
Ni kama gari ikiwa ya loan, ukiangalia hiyo gari ikilala siku 5 bila kuenda kazi, kulipa loan yake itakuwa ni ngumu.
Kulingana na mkurugenzi wa kampuni ya Safari Shuttles hapa jijini, waendeshaji magari ya kibinafsi wamekita kambi hadi katika afisi zao na kuwanyima mkate wa kila siku. Abiria wamesemekana kupendelea magari hayo kwa kuwa hayajawekwa vidhibiti mwendo.
Mtu anasema sitaki gari yenye haina gavana, sitaki gari yenye iko na gavana. Sasa ukiuliza mtu kwa nini, ananiambia ai, mimi naenda na gari ya gavana nifike saa ngapi?
It's very comfortable. That it keeps also it also keeps time.
Wadai kuwa hata maafisa wa polisi hawajaweza kuwatia nguvuni wahusika ambao kwa kawaida hawapati gharama kama wahudumu wa shuttle.
Huwezi patiwa TLB ya kuoperate night travel kama hujakuwa na sticker ya Red Cross, kama hauna governor, kama hauna car truck na vitu zingine hapo. NHIF za madriver. Ukikuta ule driver ya Wish hakuna kitu wako naye, ni license peke yake.
Kulingana na wanasheria, matumizi ya magari ya binafsi kwa biashara ni kinyume cha sheria na kuwa sheria inaruhusu tu magari hayo kuhudumu kama teksi ama kukodishwa. Polisi wameonekana kutopata njia mwafaka ya kukabiliana na tatizo hilo kwa sasa.
Ukienda pale wanakuambia sisi tunaenda harusi ama sisi tunaenda matanga. Unaona? Sisi ni familia moja. Unashindwa utamstaki na nini?
Times it is quite tricky given the cohesion. I mean, the way the drivers and those passengers that board such vehicles conspire. But then we are reviewing our operational approaches.
Ingawa inahitaji uchunguzi wa kina kufanywa ili kuweza kuleta mwafaka kwenye sekta hii muhimu katika ujenzi wa taifa. Agnes Penda, KTN.
Timu ya Homeboyz ilifuzu fainali za kombe la raga la Enterprise hii leo baada ya kuwalaza wapinzani wao Pan African Strathmore Leeds kwenye mechi iliyochezwa katika uwanja wa KCB Ruaraka. Kwenye mechi nyingine, KCB waliweza kuwalaza Impala kwa kufuzu kwa fainali. Robinson Okenya anatuarifu zaidi.
Mara ya mwisho timu ya Homeboyz kuchuana na timu ya Strathmore ilikuwa mapema mwaka huu kwenye kombe la Kenya Cup ambapo Homeboyz waliibuka washindi. Kwenye kinyang'anyiro cha leo timu hizo zilianza mechi hiyo kwa kasi, lakini hakuna aliyetoa alama zozote kwenye kipindi cha kwanza. Katika kipindi cha pili Homeboyz walianza kwa vishindo, naye Oscar Ayodi akazoa alama 3 za kwanza. Nyota wa Strathmore Frank Wanyama alifunga alama 5 na kufanya mambo kuwa 5-3. Leos walizidisha mashambulizi na wakazoa alama zingine 3 na mambo yakawa 8-3. Mashambulizi hayo hayakuwatisha wana Homeboyz waliojibu kwa kufunga alama 5 na mambo yakawa sare ya 8-8. Oscar Ayodi naye akaongeza alama 7 na kuiweka Homeboyz kifua mbele kwa alama 15-8. Licha ya Leos kufunga alama 5 kabla ya kipenga cha mwisho, Homeboyz walihimili mashambulizi ya Leos na kuibuka washindi kwa alama 15-13.
Vijana wangu waliweza kucheza vyema kwa sababu labda wenye waliingia ndani kama wachezaji wa akiba waliweza kuinua michezo pia wakacheza vyema.
It's been a tough game, but we put our best foot forward and we emerged winners, so we're thankful.
Kwenye nusu fainali ya pili, mabingwa wa kombe la Kenya Cup KCB walifuzu fainali baada ya kulaza Impala Saracens alama 25-15. Licha ya Impala kuchukua uongozi katika kipindi cha kwanza, KCB walijikakamua na kufunga alama 7 kabla muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili, wanabenki hao waliwazidi wapinzani wao maarifa na kufunga alama 18 zilizowazolea ushindi wa alama 25-15. KCB sasa itamenyana na Homeboyz kwenye fainali za kombe hilo wiki ijayo. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Namba si barabara kabisa hii leo mtazamaji, studioni tulikuwa naye Ali B akizindua kibao chake kipya ambacho tunaweza kukisikia katika ile awamu yetu ya kwanza. Ali B, tupatie uhondo kidogo basi.
Mara kunukira, mara mala music. Watu wanalala, wanataka music. Richani ngoma ihambale, masidi mangalale, wacha ngoma itambae, masidi washangae. I say move, I move, I move your body like this. Wayo! Mpaka kwa Bob Marley tunafika.
Naam, shukran sana mimi Ahmed Darwesh nikisema shukran kwa muda wako, vile vile kwa mgeni wetu Ali B, tukipata muda tutakualika tena studioni. Shukran sana.
Inshallah sana, shukrani.
Ni haya tu kwa sasa, asante sana.
This is KTN. Welcome home.